Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Juma Lokole ameona asikae kimya kuhusiana na Diamond Platnumz kumnunulia Zari gari aina ya betri, au sio?
Ya, unajua kama msemaji amebidi naye aweke neno. Si unajua kwanza nahisi kama naye kashangaa kwanza, alikuwa hana taarifa ya kwamba Mondi kafanya kitu kama kile, au kama alikuwa nayo alikuwa tu ameamua kutulia kimya. Lakini mimi naamini kabisa alikuwa afahamu kwa sababu Juma Lokole ni mlopokaji.
Kweli.
Yaani yeye lazima ukisikia tu kitu chochote lazima ukishafanya interview sema wewe subiri tu Zari, kuna kitu anafanywa Zari asibu ndio mrefu. Angeongea.
Ropoka ropoka.
Yeah, anapenda sana kuongea ni kabla tukio halijakamilika. Yeye anaongea kwamba tulieni tu kwanza. Wewe tulieni tu kama siku mbili muone Zari anafanywa nini na Mondi. Kwa hiyo alikuwa ajui na yeye baada ya kuwa ameona vile na Zari kaposti asante sana Baba T ni for top up sijui akasema kwa top up kwa kuongezea yani kiasi cha pesa. Naye akasema hii kumbe ni hivyo tu. Ngoja na mimi nipite sasa nipite nao. Ikabidi na yeye aje aongee neno kwa sababu kama msemaji wa familia ya WCB.
Kweli. Sasa Juma Lokole bwana, kama tunavyomfahamu yeye kazi yake kwa sasa hivi tunaona anamfagilia sana Zari kuliko Tanasha. Na watu wengi wanajiuliza kwamba why, lakini ndio hivyo, jibu bado halipatikani. Maybe wanafanya kumuumiza Tanasha au kuna kitu kingine behind, sisi maybe hatukijui. Sasa ameposti picha pamoja na yani picha pamoja na wimbo wa Zuchu. Yale ameposti ile picha ya Zari ile ambayo ameegemea gari mpya kabisa haina betri, ambayo tumekwisha kukuletea story kwamba hii gari ina gharama kubwa sana zaidi ya milioni 300 400 za Kitanzania. Unaona 300 400 hapo za Kitanzania na kuendelea. Kwa hiyo ni gari fulani hivi ambayo kwa kweli ni ya hadhi ya juu sana. Sasa ameposti hiyo picha ambayo inamuonesha Zari na kuposti pia na wimbo ambao yani ameambatanisha pale pale wimbo ambao ni wa Zuchu ambao unaitwa Kupendwa Raha. Aha. Kupendwa Raha. Kwa manake kwa namna moja au nyingine anawajulisha watu kwamba ni Zari.
mwanamke anayempenda Ni Zari. Kwa kupendwa ni raha, ndio maana Mondi anajitolea vitu kama vile anatoa.
Unaona? Sasa Juma Lokole baada ya pale akaweka vimoji fulani vya kucheka sana na kusema kwamba nitaweka wapi mimi kibanzi changu? Nawaambia Mama T kachachuka mno. Mnabisha? Mambo ni pambe tu.
Mambo ni pambe. Juma Lokole ndo haya mambo aga anayataka sasa hivi. Mondi afanye tukio ili aliongelee apate, kwa sababu asema anatamani afanye interview.
Ya, sasa baada ya hivi tunafahamu kwamba haya maneno design kama yanamlenga yani upande wa pili kule, yani upande wa Tanasha, kuna mambo ambayo yanaendelea, watu wanasema kwamba wale mashabiki design kama hawajapenda ya wale mashabiki wa Tanasha wale.
Hawajapenda, Kwenye comment wanalalamika sana kikweli. Wanasema kwamba muona sisi, muona hivi au mnafanya kwa kumkomoa Tanasha Mnafanya makusudi ili aweze kuumia.
makusudi.
Watu wengi wanalalamika sana, comment ni nyingi sana, nyingi sana.
Huyu hapa anasema kwamba huyu anamrusha roho Tanasha ili aumie, ajue Mondi anarudi kwa Zari. Matusi yote yale ulikuwa ni wivu tu. Subiri Mondi atangaze demu mpya uone atakavyochachuka vizuri.
Kwa yale matusi yalikuwa anatukana Zari si ni nini wanawake si wale watakuwa kwamba ilikuwa ni wivu.
Ilikuwa ni wivu tu.
Kwa sasa hivi baada ya Tanasha kuonekana hayupo kabisa rasmi na Mondi anafurahi sasa hivi yani.
Anafurahi sana.
Okay.
So anasema kwamba unye subirini Mondi aje atangaze demo mpya alafu Zari achachuke vizuri.
Okay.
Unaona? Kuna wanasema kwamba kiki imekuja kuzimwa na ngumi za Uchebe. Aha. Akaweka vimoji fulani vya kucheka sana.
Kwamba baada ya Uchebe kupigana mke wake Kupigana ndio siku hiyo hiyo Zari tena anatangaza ameongezewa hela na Diamond kununuliwa gari.
Kiki ya kununuliwa gari.
Sasa of course yani kiki imeshindwa kupenya kwa sababu ya ngumi za Zari. Ile imepita imeforce imewafikia raia mpaka sisi tunao mtaani.
Hii hapa comment nyingine anasema kwamba atupishage huko ndo alichokuwa anakitaka. Alafu kutwa nzima alikuwa na mchamba Baba T hahudumii watoto, kumbe na yeye anataka kuhudumiwa. Kwendra.
Zile lawama za kwamba hudumie watoto, kumbe anataka hudumiwe yeye. Kwa hiyo watoto wenyewe waliombewa tu, wanataka watoto wako wanataka si waletee mbwa. Alafu na
Amna, walikuwa wanajiombea watoto wenyewe.
Walikuwa wanataka vile, alafu baadaye yani ile ndio ya mtoto kama imekamilika mahitaji ya watoto. Alafu na akabidi ahitaji na yeye sasa nihudumie na mimi.
Kwa kumbe bwana, zile kelele zote kumbe hata Zari pia alikuwa anataka apitie mle mle.
Mle mle apitie mle kwenye huduma za watoto na apate chochote. Na ndio hivyo mwanamke anapata hela kupitia mtoto wake aliyemzaa, kwamba nikimwomba babake kwamba mtoto anataka kitu fulani atanipa hela, atafanya kitu hiki. Ndio zile skendo zile zinarudi kwa kina Hamisa kwamba hela aliyokuwa anahitaji ilikuwa ni hela nyingi sana, hadi ikafika tu anaenda mahakamani, mahakama ikaamua kwamba hela itakuwa itoke hela kadhaa, ikawa ni ndogo mno. Kumbe maana yake hela alikuwa anaomba mara ya kwanza kwa ajili ya matumizi yake mwenyewe mengine, sio ya mtoto tena.
Apitie mle mle.
Apitie mle mle na yeye.
Unaona, kuna anasema kwamba timu makasiriko, sijui mna hali gani huko?
Nani sasa hao?
Kina timu Tanasha na timu Hamisa, timu Wema.
Okay. Sisi wako fresh. Sisi wa Kenya bana hatuna hofu. Sisi mwanamke tunamwamini. Ni imara mwanamke fulani ambaye hatishiwi na kitu chochote. Anapambana yeye mwenyewe.
Kwa hiyo wewe ndio umeshageuza taifa.
Yes, mimi Mkenya. Sema second home.
Kuna anasema kwamba I loved this couple. Zari rudi tu kwa Diamond Platnumz.
Aweza akarudi. Zari asibi mtu wa shakuwa mtu wa drama, yani yeye ni mtu wa siasa, yaani kila sehemu yupo. Hata mkipigana leo wewe utashangaa Zari na kuongelea. Kwa hiyo ni asibi Zari ameamua kazi kazi.
Mwanaharakati.
Mwanaharakati.
Mwanaharakati huru. Kwa wanasema kwamba hivi Wakenya tulikoseaga wapi jamani?
Kwenye nini sasa hapo? Sielewi.
Kupewa mapochopocho mazawadi.
Wakenya Tanasha na Ami mke wa Alikiba. Amua fresh tu, maisha yanaendelea. Unajua bana, Tanasha ni mwanamke fulani ambaye ana misimamo yake na wala hataki kurudi nyuma kama amesha move on. Kwa hiyo bana, msiweze kumlaumu. Yupo happy sasa hivi. Unajua wewe unamuonaje kwanza Tanasha?
Ya, yuko fresh.
Yuko happy sana. Yaani ni mtu fulani ambao maisha sio kama anaanza kuwaza sijui mimi si imekuaje, hapana.
Anaelewa maisha yake.
Yaani Tanasha yuko happy kabisa, yaani wala hajutii. Sometimes kweli kuna mtu alisema kwamba Diamond alikuwa anafanya vitu vile au Zari anafanya kuposti vile kwamba nimenunuliwa gari. Alikuwa anaweza kumshukuru bila kuweka mtandaoni, umeona? Alikuwa anaweza kumpigia simu kwamba asante kwa kuniongezea hela. Lakini aliamua kuweka mtandaoni ili tu watu waamini ya kwamba kaongezewa hela, si ndio hivyo? Ili watu team Tanasha, Zari, nani Hamisa waumie kwamba hii kumbe Diamond anamjali, anamnunulia hadi gari. Gari yenyewe ndio ya bei ghali hivyo. Kwa hiyo maana yake yani anampenda sana kuliko sisi, ili watu waumie. Hatujui sisi Zari naye kaamua kufanya vile ili kumuumiza, lakini Tanasha Donna Oketch mrembo wetu sisi wa Kenya, hatuna wasiwasi.
Kuna wanasema kwamba hatujamuuliza lakini ya nini kutuongelea kila siku Tanasha wa watu. Kuna wanasema kwamba Mama T woye. Kuna wanasema kwamba mwanamke hana siri huyu. Kuna wanasema kwamba kweli jamani, yani kupendwa raha sana. Manake huyu amekubaliana na Juma Lokole
na wimbo wa Zoom
ya kwamba kupendwa jamani ni raha mno.
sana.
Kuna wanasema kwamba itakuwa Diamond Platnumz ana nia yake sio bure. Anasema turudi Uganda kirahisi rahisi tu hivyo kweli.
Kwamba Diamond kununua zawadi ile sio kuongezea hela.
Itakuwa
kuna mpango wake mwingine, amna, labda tu ni fadhila, ila anarudisha tu kwamba fadhila za kumlelea watoto wake wa muda ule toka mwaka 2018 mpaka sasa hivi ngoja kupatana. Kwa hiyo ameamua tu kufanya hivyo kurudisha upendo wa watoto wake. Maana mtoto wake ni yule. Itakuwa onyesha upendo kwa watoto asije naye akawa vile ya mzee Abdul na Mondi. Kwa anaamua tu kuonyesha upendo kwa watoto wake, maisha mengine yaendelee.
Kwa kwamba mnatuchanganya bwana, tuko busy na Uchebe.
Watu wako busy.
Watu wasivyo wanamsakanya Uchebe bwana. Uchebe sijui yuko wapi.
Uchebe yupo anaendelea na shughuli zake za kawaida za kila siku.
Za spana.
Za spana. Kwa baada ya kumpiga mwana.
Kwa jamaa kaizima hii kiki bwana ya Mondi.
Kaizima, haijatembea kabisa. Haijatembea. Light kama ingekuwa ni kimya, Shilole hayupo, alafu ndo kasikia Zari kanunuliwa gari. Hapana. Ingekuwa ni yani kila sehemu unapopita, unapofungua page hii unakutana Diamond amwaga mamilioni kubwa. Yani ingekuwa ni kila sehemu ni yeye, ni yeye, ni yeye, lakini ndio hivyo. Ijapokuwa imepenya, imetembea, lakini bado tuna kiki ya Uchebe na Shilole, mke wake na Baba Levo.
Kweli.
Kwa hiyo ndoa kidogo na trend sana mtandaoni kwa sasa hivi kila sehemu, japokuwa na hiyo Zari na force. Ndio hivyo kiki yake imezimwa na yeye mwenyewe ameamua kuizima kwa sababu anaendelea kuongelea swala la Shilole na yeye mwenyewe kupigwa kwa mahusiano yake na vitu vingine kama vile.
Kweli. Bwana, weka maoni yako hapo chini na sitopita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.